Collo, wachana wale watoto guys, watoto hata naingilia watoto wapi? Na nimeingilia watoto wapi? Nyinyi pia lakini TikTok ni bei, mnapenda double standards. Jana nilisema hivi and I want to repeat, wacha msipromise watoto vitu hamtafanya, full stop. That is what I said. Sasa hii kelele ni ya nini mnanipigia? I still repeat in the village. Msipromise watoto vitu hamtafanya. That is what I said. Na nimerudia. Enda ujitie kitanzi. Hivyo tu, as simple as such. That is what I said. Na hiyo ndio kitu Chicha pia alisema. And I still repeat while in the village. Don't promise those children vitu hamtafanya. Endeni mkajinyonge. Go. Kujinyonga ni kuni ukisiu. Enda ujinyonge. As simple as such. Mchango wafanye, wajengewe nyumba, lakini msipromise guys, hakunanga kitu ya uchungu kama mtu anakupromise tutakuhamisha, tutakujengea, tutakununulia hewa, tutawavalia nguo, tutawapezia, tutawafanyia, tutawafanyia, tuta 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 tuta. After hapo, ngoja nikupigie. Halo, Collo. Mlisema ngoja nikupigie. Hebu pigia nani? Bado sina data. We know. That is what I said. Msipromise watoto vitu hamtafanya. Kama kuna kitu nilisema mbaya, I am sorry. Huh? I am sorry. So, enda ujitie kitanzi. Siku yako itafika. Guys, wacha niwaambie kuna kitu siogopangi inaitwa kifo. If mamangu amekufa, nitamzika. Babangu akikufa, nitamzika. Mtoto wangu nitamzika. Collo nitamzika. Hakuna siku moja mtu atawahi ni blackmail na kifo. Hakuna.
Kichwa ni kubwa, sijui alichangiwa.
Sijui anaishi Kayole. Get a life. Get a life. Wewe pia umezidi kumamaku. Acha nikublock hapa. Nimezidi. Unakuja kuniambia nini hapa? Ukiona takataka. Hii ati nimezidi. Nimekuita hapa. Hey. Nimekuita hapa. So guys, ambieni Kikidola we have no issues with him. Anaweza ni address. In fact, ajui a record video, aweke Thika Road, Waiyaki Way, Southern Bypass, Eastern na Northern Bypasses zote. Collo. Ya ye bwana. Bibi yangu ni mrembo kukuliko, mamangu ni mrembo kukuliko, babangu ni handsome kukuliko, all my brothers are handsome hata kukuliko. Sasa ha? Wewe kuna life gani? Ah, niko tu hapa kwa kijiji. Maisha yangu ni hiyo tu unaona kwa kamera. Sinaga maisha mengine. Kusout, kuombaomba, kusout, yeah. Eh? Walisema huna sina. Hata sasa nimetoka unaona pale nalala. Kwa hiyo mlima hapo ndio tunalalanga. Sina nyumba, nitoe wapi? Hmm? Collo amekasirika juu ya jana. Guys, jana I told you very well. Okay? Those were my opinions. Nilienda mkaona mnatusi Chicha vibaya sana. Nikaambia Chicha, once you give an opinion, if it doesn't sit well with them, tell them sorry. I told you guys sorry. Hmm? Mkaenda mkatusi Chicha the whole night. Kila mtu is entitled to opinion. Hata kwa serikali kuna opposition. Opposition gives a government an opinion that might not even work, but the government listens. Kurunu pa nunu ngeun. Ha? Ha? Collo ndani anakustua hakuna. Yo, jana anlige kwa kaiba. Abiro igwen ka odomo check sawa sawa. Unalalanga wapi pale kwa nini? Unaona hapo kwa mahindi? Hapo ndani nilitandika hapo nikalala hapo usiku. Hata sasa nataka kurudi hapo kuchukua nini? Hata naenda kuchukua chaja hapo. Hata nichukue chaja yangu nibaki hapo kwa mahindi. Online kai. Ndio mmoja wao. People thought that sasa tumeisha kwa ground, hatuna hata manyu. Dharauliwe ndiye. Ama ni nini? Hizo naye ni Kiswahili gani mimi nimeweza kuongea usiku? Adharauliwe ndiye. Ah. Mahindi. Ah. Mahindi zangu zimeiva yote, mahindi hii yote ni mahindi kuanzia huko juu mpaka huko. Mahindi zangu ziko fine manze.
Mahindi zangu ziko fine ikiwa hapo kwa kijiji. I'll be coming back in the, I think next week but one on Tuesday. Nianze kuona venye watu watazifanya. Kuna mtu anataka kuuzia pia 3.2 heka ingine niko nayo huko. Alafu hii boma nafaa niuze yote. Wazazi waame. Nataka kuuza hii boma yote. Alafu hii kijiji ni kubwa, hii kijiji ninaweza patia 10 billion, si ndio? Niuze yote. Yeah. Otherwise guys, good morning. Mtaniambia hasira ni za nini because naona Gigi Dola amekasirika asubuhi mapema. Mwanamke rika ya mama yangu, sura kama ya baba yangu, anaamka kunitaja asubuhi. Hey, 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 na watu 35. Hey, I'm like, hata nimeambiwa nikamtext sababu Gigi Dola. Tap tap kwanza watu wakuje nione address. Yao. Tap tap watu wakuje, huwezi address na watu 30. Tap tap kwanza, tap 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 watu wakuje. Mimi jina yangu huwezi address na watu 30. Address na watu 7.8 point huko and above. Tap tap kwanza watu wakuje. Nimemwambia hapo akanitusi ma. Si nimemwambia ukweli, tap tap kwanza watu wakuje. Haya. Collo niuzie kichwa yako. Ah, hii wewe bana. Hii sasa nikiuza. Hii nikiuza sasa nitabaki na nini? Ha? Nikiuza hii kichwa yangu kuna kitu itabaki? Ha? Kuna kitu itabaki? Ha? Guys, nikiuza hii kichwa yangu kitu itabaki? Unataka land ya yeah. Nataka kuuza hii kijiji na 1.7 billion. Nishaongea na 319 homesteads in this village. There are 319 homesteads. Nimewambia nataka kuuza hii kijiji 2 billion. Okay? Yeah. Jennifer anasema anachanga pesa mafuta. Gari yangu kuna full tank. Mwambie aweke yake. Yangu kuna full tank. Eh? Nauza hii kijiji 10 billion guys. Nimeshawachimbia maji pale juu. What? Nini? Unajua Siror. Siror ni hapa penye nimemulika. Hapo exact kuna Siror. Kodami alafu Siror. Collo wachana wale watoto guys. Watoto hata naingilia watoto wapi? Na nimeingilia watoto wapi? Nyinyi pia lakini TikTok ni bei, mnapenda double standards. Jana nilisema hivi and I want to repeat. Wacha msipromise watoto vitu hamtafanya, full stop. That is what I said. Sasa hii kelele ni ya nini mnanipigia? I still repeat in the village. Msipromise watoto vitu hamtafanya. That is what I said. Na nimerudia. Enda ujitie kitanzi. Hivyo tu, as simple as such. That is what I said. Na hiyo ndio kitu Chicha pia alisema. And I still repeat while in the village. Don't promise those children vitu hamtafanya. Endeni mkajinyonge. Go. Kujinyonga ni kuni ukisiwe. Enda ujinyonge. As simple as such. Mchango wafanye, wajengewe nyumba, lakini msipromise guys. Hakunanga kitu ya uchungu kama mtu anakupromise tutakuhamisha, tutakujengea, tutakununulia hewa, tutawavalia nguo, tutawapezia, tutawafanyia, tutawafanyia, tuta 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 tuta. After hapo, ngoja nikupigie. Halo, Collo. Mlisema ngoja nikupigie. Hebu pigia nani? Bado sina data. We know. That is what I said. Msipromise watoto vitu hamtafanya. Kama kuna kitu nilisema mbaya, I am sorry. Huh? I am sorry. So, enda ujitie kitanzi. Siku yako itafika. Guys, wacha niwaambie kuna kitu siogopangi inaitwa kifo. If mamangu amekufa, nitamzika. Babangu akikufa, nitamzika. Mtoto wangu nitamzika. Collo nitamzika. Hakuna siku moja mtu atawahi ni blackmail na kifo. Hakuna. Maskini, TikToker, watu wako na viewers, watu hawana viewers, watu. So, hakuna siku on earth mtu atawahi ni blackmail ati chunga ulimi, chunga ulimi. Wiraj, kifo. Kifo. Kifo inafikia kila mtu. Lakini ukweli ndio nilisema Watoto ndio msipee fake promises. We love them, take care of them, but fake promises kwanza za Obidan. Obidan ana promisingi wa maju, how do we call the widowed? Majusa, no. Wajane. Obidan ana promisingi wajane dunia mzima. Iwinje maber. Obidan promises wajane dunia mzima and delivers nothing. Yeah. Sasa. So, but what I said and I still repeat, let us not promise them vitu hatutafanya. Hivyo tu. Wenye wanasaidia wasaidie. Hata sisi ile siku tulichanga. Nyinyi mli misquote my statement and I repeat and I am sorry kama kuna mtu aliumia. Kama kuna mtu aliumia, I am sorry. But don't promise them what you cannot deliver. Unje maber. Huh? Stop changing your mind. Enda ujitie kitanzi. Enda ujitie kitanzi. That is what I have said. Na ripoti nikiwa kwa kijiji. Sawa? That is it. Hivyo tu, because the bitterness mko nayo hapa is for no reason. Nimesema narudia. Tumeona matanga mingi, kila mtu ana promise wangu wa heaven na wanapewa hakuna. Don't promise them what you cannot deliver. Iko sawa? Ha? Hapo siko sawa? Ha? Hapo iko sawa? Yeah. Full stop. And that is my opinion. Whether you kitni or ndekni, whether you like it or not, ujinyonge ukose kujinyonga, usaut, ufunge data, ufunge wifi. That is my opinion. Thank you. Naitwa Collins Omondi, niko Siaya County, utanipata. Sawa, na ukuje the next 10 minutes because I'm leaving. Utanipata hapo. Ukweli ndio mtakangi. Full stop. That is full stop. So you can watch or you go. You will not comment. Yeah. Hapo iko sawa? Ha? Hapo iko sawa? Udwa bonga gituo moto. Ha? Mataka kustua naye na nyoka imekufa. Eh. Hivyo ndio nilisema na hivyo ndio nimemaliza. Okay? Saidieni watoto lakini don't promise them heaven. Kila mtu nimeomba hata siku ya mchango tuende tuchange sisi wote. Tuende tuchange wasaidike. Lakini kitu nilisema na bado narudia ni msiwa promise vitu mingi. Promises za matanga mingi huwa hazikuangi successful. Thank you. Na sitaongelea hiyo story tena, na nime apologize to anybody who might have misunderstood me or who felt offended. Receive apologies from the village. Okay? 417 kilometers from Nairobi. Receive my apologies. Hapo iko sawa? Mnastua naye na nyoka imekufa. Anyway guys, so nimemaliza hiyo story hivyo. Hapo iko sawa? Sasa si mko sawa? Ha? Tikole ni shetani. Adori mbwede mbwede cha malo kwa sasa. Ma acho mbwede. Hapo sasa iko sawa? Si nime apologize sasa. Ha? Headmaster. That is how headmaster operates. Unaweka school under nini? It is called what? State of emergency. Sawa? Yeah. Nasemanga ukweli ndio maana unasikia vibaya. That is the truth. Collo wewe ni kichwa ngumu. Hapana, si kichwa ngumu. Hii TikTok lazima ufanye hivyo. Si lazima ufanye hivyo. Because kila mtu, guys, mumerealize kuna state of bitterness imetangazwa. TikTok everybody's bitter. Jana tulikuwa kwa Chicha, watu walitusi Chicha for no reason. Huh? So I love you guys. I love you. Na I love you guys. Kama unipendi, chukua kamba, tafuta miti kubwa hapo kwenyu. Kona ya boma ama hata kwa kijiji, miti yenye iko strong, sawa? Branch kama hii. Tafuta branch kama ile vizuri, branch nyingine iko strong yenye haiwezi katika. Funga hiyo kamba, ufunge mara nne. Ufunge vizuri sana. Alafu upande huku juu, alafu ujinyonge, alafu drop, sawa? Ya, itakuja kukuokota.
Kuna kiburi, sio kiburi. That is how it works. Gigidola migutusi mago tango. Gigidola nitakataka kwenda wapi? My mother say, wacha niwamulikie mama wangu. My mother segments. Jamani, nianze kutusiana na yeye. I respect elders a lot. Huo mwana nikitusi nani? Diana Rose, siwezi tusi. Have you ever heard me talking about Diana Rose kumtusi? Hautawahi. Umeona nikitusi Gigidola? Sitawahi. Umeona nikitusi Lady Jacqueline? Sitawahi. Those are my parents' age mates. Huh? Umeona nikitusi Malisafi? Sitawahi. Those are my parents' age mates. Umeona nikitusi nani? Nyakwar Janeko? Sitawahi. Those are my parents' age mates. Umeona nikitusi nani mwingine sijai tusi? Ha? Nani mwingine sijai tusi? Nyako, sitawahi. Those are my parents' age mates. Siwezi hata jaribu kutusi. Nyako ya Nyako sijai kumtusi. Very good. Kumbe conversation mnajua watu sijai tusi TikTok. Siwezi mtusi. Those are my parents' age mates. Nyakwar Janeko, Nyako, Lady Jacqueline, Okoth Madiaba. Huh? Nani mwingine? Akothee, Diana Rose. Those are my parents' age mates. There is what we call abomination when you abuse your parents' age mates. Sawa sawa? Yeah. Hannah Benta, sijai tusi Hannah Benta, siwezi tusi Hannah Benta. She's my sister's age mates. Okay? Ni vile tu yeye anatangatanga bado lakini she's my sister's age mates. JB, those are my, JB Kianga. Guys, that is why kuna mtu anaweza nitusi ninyamaze. Si ati sina kitu ya kumjibu, but rika yao hainihusu ni watusi. Sawa sawa. Nikiwa na hii forehead na hii kichwa kubwa yote, kuna watu siwezi tusi. Sawa sawa, King Master. Juzi nimepata ameparara huko. Anyway, we bana, msitaji na watu wengine hapo nitawapea chai bure. Boss Kuku. Ya, au ni ma age mates za wazazi wangu. Sawa? Yeah. Wacha wivu sasa. Wivu. Mimi nataja wenye sijatusi, wivu naingia wapi? Okay, wacha niandike hapa. Hapo Collo ako na wivu. So using'ang'ane kuandika hapo. Ndio hiyo. Using'ang'ane kuandika hapo, ndio hiyo hapo. Usishinde umeandika andika, ndio nimekuandikia hapo. Sawa. So usinini? Using'ang'ane kuandika hapo. Ndio hiyo. Using'ang'ane kuandika sijui, ndio hiyo nimeandika hapo. Hapa iko sawa? Roch, siwezi ya watu kama hao. Kuna watu siwezi tusi. Okay? Yeah. Collo unakuwa kichwa ngumu. Zip guy. Bana ne. Lakini ni maskini wanakuanga jeuri. Matajiri wako soft. Maskini kama sisi ndio watu wanaweza kuuzia uoga kitu hata hakuna. Hauna au, wamesema hauna fuel. Fuel aindikangu ingo mboi. Enda waulize spelling ya fuel alafu kuja uniandikie hapa. Ha? Enda waulize spelling ya fuel alafu kuja uandike hapa. Ya sina fuel lakini tutanisukuma gari mpaka ifike. Tutasukuma tu, bibi anasukuma nyuma, awe yako kwa steering, tunasukuma na bibi mpaka Nairobi. Sawa? Mpaka Nairobi. Ati kiburi kama ya bwana yangu. Ne, hivyo venye nafaa. Hii maisha ukikaa nyefu nyefu atakuua. Sawa, atakuua. So guys, have a good day, okay? I'll be leaving for Nairobi in some few hours. Like 10 minutes from now. Hivi tu venye niko na Crocs leo kwanza, hivi siwezi endesha gari na Crocs, but I'll try. Wacha nionyeshe Crocs zangu. Collo wewe ni kichwa ngumu kama baba yangu. Hapana, mimi naye hakuna kitu mtu ananiambia. Nataka kuniuzia uoga juu ya. Ndio hiyo. Crocs za so. Ya, ni za so. Nitafutie bwana huku. Hapana, huku watu vichwa ngumu hawawezi survive. Guys, huku. Kwanza ndugu zangu. Ulaaniwe yaya, venye wazazi wako walilaaniwa wakakuzaa. Ni nashukuru, nashukuru kabisa. Hauna kabisa kabisa kabisa. Uniletee mahindi. Mahindi zangu hazijaiva. Ziko huko hazijaiva.